Shinda goli moja, free kick ya Jean Charles Ahoua. Kisugu, kwema?
Ya, kwema kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Alhamisi tuko salama na afya njema. Kiukweli nimeamka na morali sana. Moja, kuna namna ambavyo naendelea kuamka na afya njema, lakini pili, nasikia timu yangu jana imepata matokeo kupitia katika mitandao ya Simba. Pia imenipa faraja, kuna namna ambavyo maandalizi tunaandaa, kwa maana kwamba Simba Sports katika kule Misri kuna namna kwamba mambo yanakwenda vyema, mambo yanakwenda vizuri. Lakini kikubwa zaidi kinacholeta faraja, kuna namna ambavyo siku hadi siku timu inazidi kuimarika, kwa sababu unapokwenda kwenye pre-season mwalimu anakwenda kutengeneza misingi bora ya timu. Kuna namna ambavyo mifumo gani atakuja kuitumia hususan kwenye ligi NBC, kwenye mashindano ya Azam Federation, nani CRDB Federation Cup, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapokwenda kusikia timu yako imepata matokeo inakuwa ni jambo jema, psychology inajenga vizuri kwa wachezaji. Kuna namna ambavyo kile ambacho wanachokifanya wanakikamata kutoka kwa mwalimu Fadlu na wao wanakifanya kazi, na ndio maana timu inakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu imekuwa jambo jema, imekuwa jambo zuri.
Wadau wanahoji kwa nini Simba Sports Club imekuwa mjadala mkubwa sana kuhusu Simba Sports Club alivyopata matokeo jana, ameposti, alipata matokeo awali akaposti, lakini ile aliyofungwa kwa nini hajaposti? Wadau wanahoja.
Kwanza Simba lazima izungumziwe. Na kwa nini Simba izungumziwe? Simba izungumziwe kwa sababu ya ubora wake na ukubwa wake. Kwa hiyo siku zote ukiwa bora, ukiwa mkubwa lazima uzungumzwe. Na siku zote watu Swahili wanasema kwa nini Simba imekwenda kukosa matokeo, Simba hawajaposti? Moja ya sababu chache tu. Siku zote kila mwanadamu aliyeumbwa katika dunia anapenda kuzungumza kwenye jambo zuri, sio kuzungumza kwenye jambo baya. Kufungwa sio jambo jema, kufungwa sio jambo zuri, na ndio maana hata ikitokea kwa bahati mbaya Kisugu akafanya tofauti na vile ambavyo inastahili kufanywa, familia yake haiwezi kutoka hewani kuzungumza kile kibaya ambacho alichofanyaje, alichokifanya. Lakini binafsi nilifuatilia ile mechi ambayo sisi tulipoteza kwa goli 4-3. Tulicheza na ile timu inaitwa NINP, moja ya timu kongwe katika taifa la Misri, moja ya timu ambayo Al Ahly ukisoma historia huwa anapata tabu sana kwenye ile timu. Lakini ile timu ukizungumzia kwenye zile mechi 4 zilizokwisha, kwa bahati mbaya au bahati nzuri wenzetu walibahatika kupata penalti 2 katika ile mechi. Lakini mwisho ile mechi unapokwenda kuisha kwenye 4-3, maana yake watoto wa mjini wanasema palichimbika. Na sisi wana Simba tunasema tulipata faraja, kuna namna ambavyo timu yetu inakwenda kupambana. Piga ni kupige, ndio kilichotokea katika ile mechi. Kwa bahati mbaya dakika za mwisho wenzetu wakapata penalti wakaitumia. Kwa hiyo kuto kuweka yale matokeo, kuto Simba kutangaza bado sio dhambi. Lakini Simba tulijua kama endapo tulipokosa kutangaza na tukajua kwamba dunia ni kijiji, tukikosa kusema sisi kuna wengine watafanyaje? Watasema.
Ataisemea Simba.
Kuna muda mwingine usitamani kila jambo useme, kuna muda jambo lingine usemewe. Kwa hiyo sisi kwa ukubwa wetu kuna muda tunakaa kimya, tunasubiri watu watusemee. Tunawapongeza sana wametusemea. Na walipokwenda kusema si kana kwamba labda walilopoka wamezungumza jambo ambalo lilikuwa la kweli.
Kisugu, kwenye moja ya mazungumzo yako nilikunukuu ukisema kwamba pakuloga wakaroge, lakini tufanye navyofanya msimu ujao Simba Sports Club achukue ubingwa. Mnaanza na ngao ya jamii tarehe 16. Young Africans ndio mpinzani wenu. Mnamkosa mchezaji wenu Jonathan Sowah. Kuna moja ya kichwa cha habari kinasema makosa ya Jonathan Sowah yanaigharimu Simba Sports Club. Wadau ni kama wanamlaumu Sowah kwa kuja kuigharimu Simba Sports Club kipindi cha awali hichi. Ni kwamba Simba Sports Club hakuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kuifanya mechi hii ikawa rahisi pasina Sowah.
Mwandishi, Simba imesajili wachezaji 28. Kwenye hesabu kuna namna mbili, kuna kuongeza na kuna kutoa. 28 toa moja.
27.
Hivi wangapi wanatakiwa kuingia katika mechi na Yanga kucheza ngao ya jamii?
11.
Sasa leo tuna wachezaji 27, ukimuondoa Sowah wanakosa kwenda kuipambania Simba. Na hii inaleta picha kuona namna ambavyo Jonathan Sowah ubora wake, na ndio maana leo mashabiki, na ndio maana leo viongozi wakina Mwajuma Ndala Ndefu, wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kuzungumza na kushangilia kwamba Sowah hiyo mechi hatakuwepo.
Lakini Soa hatakuwepo. Kuna mwamba Simba hajamtangaza atakuwepo, simtaji.
Mimi namjua.
Leo hii niwape tu siri. Kwenye ligi ya NBC Soa amefunga goli 13, ambaye katika mechi ya Ngao ya Jamii kwa maelezo yao hatakuwepo. Lakini tuna Muhammad Bajabi amefunga goli 13 kwenye ligi ya Kenya.
Bajaber
Jean Charles Ahoua amefunga goli 16 kwenye ligi ya NBC. Yupo hayupo? Dese Steven Mukwala amefunga goli ngapi?
14.
Yupo hayupo?
Yupo.
Tunakwenda kwa kanda Yanga Ngao ya Jamii.
Kisugu wewe
Welete, mbona neno kwa kanda unakimbiza maiki?
ni uongo.
Ah, no, acha.
Sawa, naacha.
Tunakwenda kwa kanda Yanga tarehe 16 katika uwanja Benjamin Mkapa.
Mnakwenda
Kwa kanda Dar es Salaam Young Africans katika uwanja Benjamin Mkapa. Na hatuendi kwa kanda tu. Nia na mazumuni ni kuwadhalilisha.
muidhalilishe Young Africans.
Uwezo huo upo, kikosi hicho kipo, technical bench limejiandaa, mashabiki tumejiandaa, hatuendi kwa unyonge na tunakwenda kuchukua matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hii Ubaya Ubwela season 2. Ubaya Ubwela season 1 umecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Hapa naika sawa, usiulize tena swali. Ubaya Ubwela season 2 tunakwenda kurejesha mataji yote kwenye ligi ya NBC kwenye nchi. Tunakwenda kuchukua taji ya NBC, CRDB na Ngao ya Jamii.
CRDB na Ngao.
Naambia wana Simba wasio na wasiwasi, watembee kifua mbele. Tuko vizuri. Kuna muda mwingine ukitaka maendeleo lazima umie. Tulia wewe, mbona mashaka shehe? Niseme siseme?
Sema baba.
Ukitaka maendeleo yaje Mkugilo. Ukitaka umeme uje Mkugilo. Lazima ukubali kuondosha mkoroshi wako, lazima ukubali kuondosha mwembe wako, lazima ukubali kuondosha maduka mliotengeneza barabarani. Nimeeleweka?
Sahihi.
Ondoa maduka, ondoa mikorosho, ondoa minazi.
Hayo maduka yashatoka.
Ili ukitaka maendeleo lazima umie. Simba Sports tunakwenda kuwafunga Dar es Salaam Young Africans tarehe 16 inshallah.
Kisugu, wewe ni miongoni mwa shabiki wa Simba Sports Club unayetoka mbele na kusema kwamba tarehe 16 Young Africans mnamkanda. Wako baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba kama akina Dr. Mo, wao wanajitoa na wanasema hawana cha kuzungumza kuhusu ubora wa Yanga mpaka waione dabi. Utofauti wako na wao ni kwamba wewe moja kwa moja unasema unakwenda kushinda, wao wana hofu. Swali ni kipi, upi utofauti wa mechi tano zilizopita ambazo mmefungwa na mtani, na upi ubora ambao mnao nyie sasa hivi kwenye mechi tano zilizopita hamkuwa nao?
Moja, mimi naamini katika kile ambacho ninachokiamini. Lakini mara nyingi sipendi kuwazungumzia watu kwenye interview zangu, kwa sababu najua mawazo ya watu wakikaa watu watatu wanne hayawezi yakalingana. Kila mmoja na mtazamo wake. Silaha ya kwangu, sifa ya mwanajeshi, kabla hujaingia katika jeshi, kwanza lazima uwe na sifa ya utii, uwe na sifa ya ujasiri. Leo hii mfano inatokea vita, watu mnatoka sehemu moja mnakwenda kupigana sehemu nyingine. Katika kugaiwa silaha, kila mmoja na bunduki yake. Mkuu wa kikosi anageuka nyuma, anamwangalia mwanajeshi namba moja, anasema mzee, safari tunakwenda kupigwa. Huyu anastahili kuwa mwanajeshi? Anastahili kuwa mwanajeshi? Tayari Ushaonyesha. Kuna msemaji mmoja wa nchi moja, nafikiri alikuwa Afghanistan, alikuwa anaitwa Ali nani yule? Wakati anagombana na Marekani, kila ikipigwa ndonga anasema hapana, hii ndonga haijafika, maneno tu ya watu. Hiyo ndio sifa ya mwanajeshi kamili aliyekamilika. Kwa hiyo mimi binafsi Kisugu sihitaji kumsemea mtu, na usemea mimi nafsi yangu kwa kile ambacho ninachokiamini. Tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Wanasema huwezi kuwa bora ukiwa hujamfunga Young Africans ambaye ameonekana kuwa bora msimu huu.
Ni maneno ya kwenye kahawa, ni maneno ya uchochoroni. Leo hii kuna bara la Afrika lina nchi 54 wanachama wa CAF. Simba na Yanga nani bora?
Kwa mujibu wa CAF ni Simba.
Wewe umepata wapi unasema ukifungwa na fulani huwezi kuwa bora mpaka umfunge? Simba ni bora. Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika hii. Huwezi ukawa bora kwa sababu umechukua kikombe cha NBC ambacho hata Zanzibar huwezi kupata sifa. Zanzibar kuna bingwa wao. Huwezi ukajitamba ukaenda Kenya ukasema mimi bingwa. Kenya kuna bingwa wao, polisi. Ndio.
Sahihi.
Leo nenda kaulize polisi, klabu gani ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika? Atasema nani? Sasa hii lugha unasema huwezi kuwa bora mpaka umfunge fulani, unaipata wapi?
Kwa hiyo ndugu yetu Salamba Dominic anakosea.
Usinitajie futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Mimi nampongeza sana Dominic Salamba. Moja, nampongeza anasimama kwenye timu yake yenye mapenzi yake, Dar es Salaam Young Africans.
Ipi hiyo? Kwamba Salamba ana mapenzi na Yanga.
Yes, ni mwanachama na kadi yake mimi naijua namba. Siku atoke hadharani aseme Kisugu muongo, mimi si mwanachama wa Yanga. Wallahi nitaweka kadi yake.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alichokionyesha Salamba mimi nampongeza. Unajua siku zote watu hawamuelewi Salamba. Mimi namuelewa sana mdogo wangu yule. Mwenye mapenzi ya dhati na timu yako huwezi ukaikandia mbele ya maiki. Ukiamini kwamba kuna makosa yametokea, utatafuta namna ya kuwakilisha kwenye management yako, lakini sio kwenye medias. Kwa hiyo Salamba yuko sawa kwa sababu anaitetea timu yake, anaipenda.
kumbe lengo si kusafisha mpira wa nchi kama anavyosema.
Leo hii ili uwe bora lazima umfunge fulani. Tabora alimfunga Yanga kumfunga? Kabla mechi ya pili Tabora na Yanga, Tabora alikuwa bora. Mimi nampongeza sana Dominic, sana zaidi ya sana. Namkubali, nampenda kwa sababu ana misimamo kuisimamia timu yake. Leo hii mimi na mengi naweza nikasema dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza ni watani wangu. Lakini kuna muda nazungumza, kuna sehemu nagota, kuna watu na waheshimu ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na sababu na waheshimu ni Yanga kweli. Pale Dar es Salaam Young Africans kuna mtu mmoja anaitwa Mudi Sebena. Wewe unamjua? Huwezi kumjua kwa sababu Yanga imevamiwa. Wenye Yanga ndio hawa kina Mudi Sebena, kwa sababu wameona kwamba Yanga imevamiwa na baadhi ya watu hawastahili pale kwa Yanga, wao wamekaa pembezoni kwanza, wametulia, wanaangalia mambo yanafanyaje, yanaendaje.
Sebena angekuwa anaipenda Yanga angetoka wazi na kuipambania Kisugu.
Huwezi unajua, ngoja niwaambie, mimi namfahamu Mudi kwa mapenzi yake makubwa Dar es Salaam Young Africans. Kuna watu wamevamia, hawana dira, hawana sera, wala hawana mwelekeo, na sheria ipo.
Utaratibu upo, japokuwa una mapenzi, ukiona kitu kinakukera basi usiseme, kaa pembeni. Au unataka nikufundishe Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, yote imetokea.
Qur'ani inasema
Mudi Sebena ameibeba Yanga humu
mpaka hivi leo.
mabegani, lakini leo Mudi Sebena akae aizungumzie mikakati ya Yanga na mwalimu Yanga.
Mdogo wako kabisa.
Mudi Sebena leo akae Sebene aizungumzie Yanga na Godi Yanga wakae, au akae na yule mtoto Kevo. Jana mlikwenda kwenye place ya Simba. Haya ndo mambo ya msingi ambayo tunahitajika kuyazungumza waandishi. Moja, kuona namna ambavyo Simba Sports tumekuwa wabunifu wakubwa. Tarehe 26, si ndio? Nitakuwa niko sawa eh? Tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi. Jezi bora, jezi quality, jezi ambazo zinakwenda kuvaliwa na timu bora katika bara la Afrika. Ahmed amesema 250,000 unakwenda kwenye uzinduzi wa jezi za Simba Sports. Na unagaiwa jezi tatu kutoka kwenye kampuni bora ya Jayrutty ambazo utakuwa na chata la Diadora. Niwaombe sana wana Simba, ni wakati mwafaka, ni wakati muhimu wa kupambana kuona namna ambavyo na wewe unakwenda kutengeneza historia pindi endapo jezi bora linapokwenda kuzinduliwa na kuwa na wewe mmoja wa washiriki katika hilo tamasha. Leo niwape siri waandishi, na isemeni, msiwe na hofu. Iko kanuni kwenye nchi imekwenda kubadilishwa. Hapo nyuma ilikuwa baadhi ya mavazi huruhusiwi kuingia nayo katika baadhi ya maofisi, lakini jezi ya Simba imetengenezwa kanuni maalum, unaruhusiwa kuvaa kuingia kwenye ofisi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ubora wake.
Ukiwa na jezi ya Simba.
Ubora wa jezi ya Simba, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge Ackson Tulia ametengeneza kanuni. Ndugu yangu, kaka yangu Ahmed Katani Ahmed anaruhusiwa kupiga jezi ya Simba na kuingia kwenye ukumbi wa Bunge. Mzee wangu asiwe na hofu, Rashid Shangazi chini anapiga vyombo vyake, lakini juu anapiga jezi bora ya Jayrutty, anaingia. Kwa kikubwa kuona namna ambavyo tarehe 26 kwa wingi wetu wana Simba tunakwenda katika ukumbi wa Superdome kwenda kusapoti jambo la Simba. 27 jambo la Simba. Kutoka leo tulikofika kwenda kwenye tarehe 27 zimebakia siku chache. Wewe leo unakosa kuzungumza vitu vya muhimu mwandishi. Jezi bora, jezi zimevaliwa na klabu tano. Unakuja kutuuliza maswali ya kina Salamba. Unakuja kutuuliza maswali ya watu wa Yanga hapa. Mimi nimepata simu kutoka Marekani. Watu wananiambia tutapataje jezi? Nawaambia Jayrutty chini ya mtendaji wake CPA Joseph Rogasila atatoa utaratibu, mtu wa Marekani, mtu wa Italy, mtu wa Denmark, mtu wa China, utavaa jezi bora, jezi ambayo inatengenezwa Ulaya. Tena Ulaya yenyewe nazungumzia Italy.
Jezi inatengenezwa Italy.
Wewe unavaa jezi hata inatengenezwa na kampuni gani hujui?
Hawana
Ziko jezi hazina brandi shekhe. Ziko jezi ukikaa juani tu ukivuta ule mstari ngoma inabaki kama vile fomu za wajumbe. Leo dunia imetoka huko, wajanja wanavaa nguo zenye brandi. Sisi tunakwenda kuvaa nguo yenye brandi ya nini? Dia dola.
Alhamisi leo, kesho Ijumaa,
Namkaribisha.
tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kitakwenda kuwaka.